Okay, yes of course tuko na msanii wa Singeli Barobaro, na kama unavyojua Tanzania kuna matamasha mengi sana na wasanii wengi, ili uweze kuheshimika angalau basi hata uperform kwenye matamasha kadhaa ya serikali. Lakini Barobaro kila mara utasikia tu kitu unasema kitu moja, sijui CCM 1, 2 na 3, sijui nini. Barobaro ni aje?
Safi kama kawa, fresh kabisa.
Unyama? E bana, vizuri sana bro, kazi unaipiga kweli, mi shuhuda wa hilo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Okay, tuambie bana, sijajua kuna kitu gani kimetokea juzi kwenye show ya Samia Serengeti Festival.
Ndio.
Tuliona gari ilikuja pale na ile gari kwa haraka haraka ilikuwa ni kama winchi fulani, lakini ghafla tukaona pia kikosi kimejiandaa kwa mashambulizi na wewe pia uko umevaa kikomando, lakini kuna kauli ilitoa pale ambao pia nadhani kwa mashabiki ilikuwa iliwa disturb kidogo kwamba wamenizuia nisifanye kitu fulani kwa sababu, hebu nataka utuambie ilikuwaje kwanza.
Ndio, ni winchi. Ndio. Kwanza niseme tu kwamba ile yote ilikuwa ni maandalizi ya performance ya Samia Serengeti Festival, na yote nilitaka tu mimi kupanda kiutofauti, kuingia kiutofauti, na performance yangu nilitaka nifanye performance ambayo isingeweza kufananishwa na ya msanii wowote ule. So nilikuwa nime arrangement kuingia na madancers 20. Na sio madancers tu, nilipanga pia niingie na winchi ambayo mimi sikutaka kuingia ambako wataingia wasanii wote kuingia kwenye stage kupanda.
Okay.
Mimi nitaka nitokee juu kupitia ile winchi. So niliarrange siku 3 nyuma, nikawatafuta wahusika ambao watapandisha wasanii na wale ambao wanahusika na stage.
Okay.
Nikawaambia na mimi siku ya show nitapanda hivi na nitatumia kifaa hichi na hivi.
Okay.
Sasa yule ambaye nilikuwa nimemdirect akaniambia mtafute fulani. Na yule fulani ambaye nilikuwa nimemtafuta akaniambia mtafute fulani.
Okay.
Kwa hiyo ikawa wote taarifa wanao, baadhi ya wale wafanyakazi wa ile sehemu ambao walipewa vitengo vile vya kuhusu wasanii, kama kila msanii ujue alipanga kuingia kinamna yake kwenye ile tamasha.
Okay.
So wakaniambia basi sawa, walete watu wako wa hilo gari ambao unataka kuingia nalo stage chini.
Okay.
Na nikafanya vile, na nilikuwa nimetoa taarifa kama nilivyokuambia siku 3 nyuma. Ilipofika ile siku ya sound check, nikawaita wale watu wa kuendesha ile gari ya winchi, wakafika pale wakachora mchoro kwamba huyu tutamuingizia hapa, tutamtolea kwa huku, ataingia stejini kupitia njia hii huku.
Okay.
Sawa, tukawa tumearrange, na bahati nzuri au mbaya, mwanzo nilikuwa nataka nitumie winchi ndogo.
Okay.
Naomba kwa sababu ya stage ilivyokuwa kubwa hii, huwezi panda nalo hii, haiwezi kufikisha kule, inabidi tuchukue kubwa zaidi ya hii.
Okay. Uchukue. Okay.
Kwa hiyo tayari pale nilikuwa tumeshapatana nao kwa sababu ya stage ile, ikawa tena imeongezeka pesa nyingine ya kukodi winchi nyingine kubwa zaidi ya ile.
Okay. Okay.
Basi sawa, ikawa imefanikika. Mimi kwa sababu nilikuwa nasema kwamba lazima nipande kiutofauti, lazima niingie kiutofauti. Na kweli Mungu akabariki. Tukafika makubaliano ya kukodi ile winchi, na masi ni kama milioni 4. Nikafanikiwa kutoa kesho, kaniambia inabidi ulipie kwanza ndio ulilete. Nikasema sawa.
Okay.
Nikalipia. Ile siku ya shughuli waliwahi kufika watu wa winchi kabla ya mimi.
Okay.
Kwa hiyo niko nyumbani na timu ya madancers na nawaambia wajiandae. Sasa mimi nilipewa muda wangu wa kuperform ulikuwa ni saa 3. Nikamwambia jana jiandaeni faster, tuende sehemu tusiende ule muda mhusika, tuende kabla ya tuangalie mazingira ya jukwaa, tuangalie nani ana perform, huyo kaingia vipi na vitu vingine, tujue tutafanya kitu gani.
Okay.
Na kweli sasa wakati niko nyumbani, wakati tunajiandaa, ikapigwa simu. Wale watu wa winchi, bwana vipi sasa kwema? Basi tumeshafika sehemu ya tukio lakini tumezuiliwa kuingia hapa. Nikasema hebu subirini kwanza. Nikamtafuta coordinator, akamwambia, oya.
Ah, okay. So, coordinator ni nani? Alikuwa ni nani coordinator? Coordinator ni wa ile event ambayo ulimtafuta.
Ashamanga.
Okay, Ashamanga.
Ashamanga, bana Ashamanga, nina watu wangu wa winchi ambao nataka nipanda nao kwenye stage. Wapo hapo, wamesema wamezuiliwa. Hebu nitumie namba zao. Wakatumiwa namba, walipotumiwa namba akawasiliana nao wakapita. Kwa hiyo walipopita akaniambia sasa sawa, sisi tunakusubiri wewe. Sasa shida ikawa ndani kwa sababu tayari unajua kule backstage. Backstage tena kule nyuma yake, unajua japo tamasha lilikuwa uwanjani lakini pia lilikuwa limejengewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa tayari wameshaziba, yani uwanja wote ulikuwa umeshazibwa. Kwa hiyo kule nyuma wale mafundi walikuwa na target yao ya kupitisha sehemu fulani, na hiyo sehemu ilitakiwa hapana mlango, lakini patakiwa pavunjwe, palipite dubai lile gari, alafu parekebishwe, pazibwe tena. Kama sisi tushafika hapa lakini bado kama kuna shida fulani hivi imetokea hapa. Kwani ulimpa nani taarifa? Nikamwambia mbona nimeshaongea na watu wote.
Okay.
Kuna watu wamekuja hapa wametuzuia sisi. Nikamwambia basi sasa sikilizeni. Mimi nakuja hapo, nisubirini. Kwa hiyo nikaa nimechukua usafiri, nikachukua timu yangu ya madancers na manager, cameraman, DJ. Tukawa tumefika sehemu ya tukio, tulipofika pale Nikaona kweli kuna mizozo ile ya kuto kuelewana pale kuliweka lile dubasha ndani. Nikamwambia jamani, nikatafuta uongozi mmoja mmoja, nikamtafuta mtu wa BASATA. Alipofika mtu wa BASATA, nikamwambia bwana, mimi nimekuja na hichi kifaa na hichi, mimi target yangu ya performance nitaka niingie na hii winchi. Kwa hiyo naomba mnisaidie, nafanyaje? Sawa. Wakati huo tayari wale watu wote walikuwa wameshapata taarifa kuanzia Ray Jones ambao hao ni macoordinator ambao walikuwa pale siku ya Simple the Boy na huyu Ashamani.
Okay. Okay.
Basi tukawa tumearrange bana, nilipomtafuta na ile naibu sijui na ni mtu wa BASATA, alinipa ushirikiano mwanzo mwisho.
Okay.
Alitaka aone nafanikiwa mimi kuperform na lile winji jukwaani.
Ambaye ni mapana sasa kidogo.
Hapana, hapana.
Alikuwa nani?
Yule anaitwa Kevin. Kevin ni mtendaji wa pale BASATA.
Okay. Okay.
Alinipa ushirikiano mwanzo mwisho, akaniambia basi sawa, utapokwama utaniambia. Na kweli tulifanikiwa kutafuta mlango wa dharura kulipitisha lile gari. Gari tukalifanikiwa kuingiza ndani, tukaliseti. Baada ya kuliseti tukawa tunasubiria muda wa nini? Wa performance.
Wa show.
Na kweli nikaletewa mic kule kule nje. Wakati niko na radio call na dereva ashachukua radio call, nimeshaveshwa mikanda, wanataka kunipandisha nipande kwenye stage kupitia ile winchi. Akatokea mtu kaniambia, bwana, uruhusiwi kupanda nalo kwa sababu hatujaona kufanya mazoezi. Nikamwambia jamani, mnajua gharama kukodi ili winchi?
Okay, so Barobaro, mazoezi ulifanya au hukufanya?
Mazoezi sikufanya.
Hukufanya mazoezi.
Yes.
Kwa hiyo hakuna preparation yote ambayo ulitumia ile winchi kuonesha, kwa sababu tukio lile lilikuwa live na Rais Samia pia alikuwa anaangalia, kwa sababu ni tukio ambalo lina jina lake na watu walikuwa wako ni wengi pale.
Ndio.
Preparation ya stage ilikuwa ni kubwa, wasanii wakubwa tumeweza kushuhudia kina Zuchu, performance kubwa na nzito zilianza mapema kabisa.
Ndio.
Nataka kujua, umesema umetoa milioni 4 katika kukodi lile gari.
Ndio.
Je, kuna siku labda ulishia kufanya preparation? Kwa sababu watu tunavyoona wakati Harmonize anatua na kamba pale Taifa, kuna siku alifanya ile wanaita rehearsal.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kadha wa kadha na wasanii wengine, yani kabla ya show yoyote, hata kina Michael Jackson tulikuwa tunaona the way ambavyo wanafanya rehearsal kabla, hata kama atatumia lakini lazima afanye rehearsal kwamba nitafanya hivi, nitapita hivi. Kwako ilikuwa vipi?
Sasa umesema kamba na lile ni winji. Utofauti wa kuchukua kamba kuteta kwenye gari kuna nao kwenye sehemu ya tukio kufanya nao sound check na kuchukua winji, nishakwambia winji lile linakodiwa kwa masaa, lisaa moja ni 400,000. Si unanielewa? So mimi by the way yote tunayafanya background ni mimi mwenyewe ndo na invest.
Okay.
Sikuwa na uwezo wa kusema nilichukua siku ya sound check nilipeleke pale uwanjani nilirudishe, na siku ya show pia nilichukua nipeleke uwanjani nirudishe. Lakini nilishauchora mchoro na nilishafanya practice kwa kupitia tu kusoma ramani ya kwamba nitafanyaje, na kwa sababu nilikuwa na watu ambao wana uzoefu wa kuliendesha lile dubasha. Na issue ni kuvaa tu mikanda ambayo iko imara na mimi kuniendesha, na nilikuwa nipo na vifaa vile vya kufanya mawasiliano.
Okay. Okay.
Kuanzia mimi ninaoendeshwa, anoendesha, anoni direct. Si unanielewa?
Okay.
So mimi nilimwambia bwana, uruhusiwi kufanya hichi kwa sababu tunahofia hichi na hichi. Mimi nashukuru kwa sababu kama mmezuia, mimi naamini katika Mungu, lisilowezekana Mungu hakutaka lifanyike. Mimi nafsi yangu ilikunja kidogo kwa sababu plan ya mimi performance yangu kubwa nilikuwa nimeinvest pale kwenye ile kupanda na winji stejini. So lakini Mungu akanijaza tu ujasiri, akaniambia hata hilo bila winji utafanya performance kubwa kuliko mtu yote hapa kwenye ile tamasha.
Okay.
Na kweli kama ulivyoona mwandishi habari, mimi ndo nimefanya performance kubwa, acha ambao wamepanda na mtu na wako na trending, lakini mimi nilijiandaa kwa sababu ya performance na nimefanya performance kubwa, japo by the way kwamba nikatazwa kuingia na nini na ile winchi.
Okay. Okay.
Yeah.
Pengine unahisi ni vikwazo vya kufanya labda usifanye kitu kizuri, kwa sababu unaona si kuna mkanganyiko, kwani kuna namna fulani barobaro anajiandaa kufanya makubwa zaidi, lakini kama kuna vizuizi hivi. Hii imekaaje?
Nimeshakwambia kwamba mimi naamini katika Mungu, na kabla sijafanya kitu chochote kile katika chochote kama mimi performance zangu zote huwaga napiga goti chini na muomba Mungu, linalotokea Mungu ndo amepanga litokee vile, kwa sababu mimi niko tofauti na wasanii wote unawajua wewe.
Okay. Okay.
Mimi sijatoka kwa kuwa na hit song bwana, sijui aloimba nyimbo fulani imehit kila sehemu utaisikia.
Okay.
Mimi ndo naongoza kufanya show kubwa na show kali kuliko msanii wote, awe superstar awe ana trend. Ni kwamba Mungu tu amenipa kitu cha tofauti kwangu mimi. Kwa hiyo hata lile ambalo limetokea, kama nilivyokuambia kwamba simwisi mtu yeyote kwamba kuna ubaya ndani yake, lakini lisilotokea Mungu akupanga utokee, kwa sababu kama ninavyokuambia ni una riski kupanda na winji jukwaani, kwa sababu lolote lingetokea.
Okay.
Hata kama ambao naamini kwamba ingekuwa ni imara, ingekatika kwa bahati mbaya, si unanielewa, nikavunjika miguu na vitu vingine.
Okay. Okay.
So kuto Kufanikika lile kutokupanda na winchi alikunisupport mimi kufanya vizuri jukwaani.
Okay, tuliweke sawa hili kwa faida ya mashabiki kwamba sababu ya Barobaro kuongea kauli ile mbele ya mashabiki, kuzuiwa winchi asipande nayo pale au winchi asiitumie katika performance yake ni kwa sababu ya sababu za kiusalama na ni kwa sababu nyingine kwamba hukuweza kufanya rehearsal.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa sababu za usalama.
Kwa hiyo wakahofia labda pengine inaweza ikaleta shida kidogo.
Yes. Ikaita yes. Na mimi ni amani kabisa.
Kwa hiyo hakuna ubaya, una amani kabisa.
Yes.
Okay, basi mimi nashukuru kwenye hilo. Hiyo ni part 1, au sio?
Asante sana.